Habari wapenzi, karibuni sana darasani, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza kofia ambayo itakuwa na style ya vitunguu ndani yake. Haya, hapo mnaiona mkononi mwangu hiyo ambayo nimeishika, hiyo ndo kofia ambayo tutakwenda kuitumia. Tunatumia kofia ya hivyo ambayo ina tobo tu nyuma, then tutakuwa tuna kikofia kidogo hivi, nafikiri vinafahamika zile ambazo zinakaa mbili. Then tutakuwa tuna vitunguu vyetu ambavyo tumevitengeneza, tumevisukia pembeni kwenye uzi hivyo hapo ambavyo vinaonekana. Kwa hivyo tayari vimesukwa. Then tutakuwa tuna huyo mdoli ambao tutatumia kutengenezea hiyo kofia yetu. Tutakuwa tuna sindano pia pamoja na uzi wa kawaida. Cha kwanza kabisa tutakwenda kugeuza kofia yetu, then tutamvalisha huyu mdoli wetu. Alafu tutavalisha kile kikofia kidogo ili tuanze sasa ile process nzima ya kutengeneza hiyo kofia yetu ambayo itakuwa na muonekano wa vitunguu ndani yake. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa wale watu ambao wana vile vimitoko vidogo vidogo vya haraka haraka vya fasta fasta. Hii kitu inakufaa. Umeamka asubuhi, nywele haziko vizuri, nywele ziko rough, unaweka tu nywele zako chana tu, unachukua kofia yako unaweka. Au kwa wale ambao wanapenda kusuka nywele za mikono, umepata safari ya ghafla, basi hii style itakufaa kabisa. Ni nzuri sana, ina save muda na ni haraka, dakika 2 tu umeshavaa kofia yako, unaendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo hapo tuko kwenye hatua namba 1 ambayo ni ya kushonea ile kofia ya ndani. Sasa kikubwa, unaposhonea hakikisha sindano yako unapochoma isitokeze upande wa pili kule nje ya kofia. Tunachoma kidogo sana, tunatumia layer nyepesi, yani tunachoma ile kofia, tunachukua nyama ambayo ni chache sana. Then angalia kwenye hicho kimzunguko cha nyuma hapo tumezunguka. Unaona ambavyo tunashona. Huo mzunguko wa nyuma tumeuzunguka vizuri, halafu tutaishonea yote mpaka mbele kofia yetu. Unaona jinsi ambavyo tunashonea. Ukishamaliza sasa kushonea, nitakuonyesha process ambayo inafuata. Hapo tushamaliza kushonea, then tulile sehemu ya tobo tutatoa ile kofia. Haitakuwa na madhara yote kwa sababu tumeshona na uzi hapo kwenye huo mzunguko. Kwa hiyo tutatoa hicho kisehemu, then tutaanza kushona nywele moja moja kwa kutumia uzi pamoja na sindano kwenye kofia yako. Hii kofia ya ndani kwa nini tumeiweka? Inakwenda kutusaidia sisi kuweza, ndio inashikia zile rasta zetu ambazo tunakuja kushonea juu. Kwa hiyo itasaidia uzi kuto kutokeza kule mbele. Ndio maana ya kuweka hii kofia ili tupate muhimili wa kushonea rasta zetu. Kwa hiyo tutakwenda kuweka, utashonea kitunguu kimoja kimoja mpaka utakapomaliza kwenye kofia nzima. Kumbuka, sisi tumetumia rasta nyeusi, sio lazima ama kofia nyeusi. Tumia kofia ambayo wewe utapenda, lakini pia na rasta ya rangi ambayo wewe utapenda. Utatumia rasta yote ile ambayo utapenda wewe. Inaweza ikawa sensation, inaweza ikawa rasta ya kawaida, chochote kile. Kikubwa tunaweka vitunguu vyako hapo. Na si vitunguu tu, kama wewe ni mpenzi wa weaving, wa kushonea weaving, unaweza ukashonea weaving yako hapo kama sisi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo either ni vitunguu ama either ni weaving yako ukaweka na ikawa na muonekano mzuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Jamani, vitu vingi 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 vizuri vinakuja. Kikubwa tunachoendelea kusisitiza, msikae mbali na chaneli hii. Na kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili tunapoweka video zetu mpya ama hizi clip za mafunzo iwe rahisi wewe kupata notification kwamba tumeshaweka kitu kipya ama darasa jipya. Hakikisha kama wewe uko YouTube umesubscribe kwenye channel yetu, na kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia TikTok, hakikisha umetufollow kwenye channel yetu. Na huo ndio muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Hebu angalia jinsi inavyoonekana. Hapo sasa mrembo ameshavaa kofia yake. Unaona jinsi ambavyo inaonekana. Tuliwekea mawimbi baada ya kumaliza ili kuweka nakshi, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho. Nafikiri uliona kabla ya kuvaa, na kichwani amesuka tu nywele zake 5, lakini unaona jinsi anavyopata muonekano mzuri. Ni simple sana. Sisi hapa tulitumia bunda 5 tu za rasta za kawaida kabisa. Tulitumia ile rasta ya kawaida 1500 na zilikuwa ni bunda 5 tukapata urefu huo. Jamani, mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena, nitakwenda kuandalia darasa jipya.